Mashambani huku, nikasema hii kitu kimekuja, nikasema I have to share with you. Naposhare na wewe kuna faida kubwa sana. Faida yake ni kwamba jamii yetu ya Tanzania, jamii ya Waafrika, vijana, jamii kwa ujumla wake, tunakwenda kuzidi kubadilika. Wanasema mpumbavu anapopaza sauti na mwenye hekima akikaa kimya, jambo la mpumbavu linashika hatamu. Kwa hiyo ni lazima sana hekima ya Mungu ambayo tumepewa tuweze kuiongea kwenye jamii ikapate kusikia, watu wajue kwamba Mungu ndiyo chanzo cha kila jambo. Kuna mtu mmoja jana nilimwona mahali fulani anasema yeye kwenye harakati zake za kimaisha hatumii imani, anasema yeye anatumia uwezo wake. Anasema kabisa kwamba mimi siishi kwa imani, naishi kwa kutumia nguvu zangu, kwa kile ambacho ninachokijua ndicho ninachokiishi. Lakini Biblia inasema kwamba tunaishi kwa imani. Hayo ndio maisha ya wenye haki wa Mungu. Kwa hiyo ukikuta mtu anasema kwamba mimi siishi kwa imani, naishi kwa kile ninachokijua, maana ninajiamini, anafanya contradiction na neno la Mungu. Anyway, hiyo sio ujumbe wangu. Ujumbe wangu nataka niseme tu kwamba popote pale ambapo ulipo, popote pale ambapo unapoishi, usiwe kama jiwe. Tafuta jambo la kulifanya na lifanya kwa weledi wa juu, na kwa kufanya hivyo thamani yako ndipo inapokuwa inaonekana, na thamani yako inapokuwa inaonekana inakusaidia wewe watu kununua ule ujuzi wako, kununua kile unachokiweza kukifanya, na hapo ndipo unapostawi kwenye maisha. Hiyo ni kanuni. Nikasema I have to, lazima nishirikishane na wadau, nishirikishane na jamaa zangu hawa ambao wanaonifuatilia. Mungu nakubariki sana sana sana, tuko pamoja. Na endapo ikiwa bado hujampa Yesu maisha, haujachelewa. Fanya maamuzi leo, umpe Yesu maisha, uokoke, uwe kwenye familia ya Mungu. Biblia inasema kwamba na wote waliomwamini Yesu wakafanywa kuwa wana wa Mungu kwa neno na si kwa mapenzi ya wanadamu. Na unapomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu anasema naye Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Kristo Yesu ili kila anayemwamini apate uzima wa milele. Na kwa kufanya hivyo unapata ulinzi wa Mungu, unapata maisha ya kimungu ndani yako, unakuwa ni mtu ambaye umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ambayo ni neno. Mungu nakubariki sana sana sana. Endelea kunifuatilia kwa mambo mengi zaidi mazuri kutoka kwake Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa Roho wake Mtakatifu nitakufikishia.